Naam, karibu tena mtazamaji. Ilivyo kawaida, sasa tunaingia katika sehemu yetu ya Kilimo Bora, na nilikuahidi awali kwamba tungeangazia kilimo cha pojo, lakini naambiwa hiyo tutakuwa makala hayo tutakuletea juma lijalo. Leo tuangazie ufugaji wa nyuki. Unajua faida za nyuki ni zipi? Fuata nyuki ule asali. Tutaona ni vitu gani ambavyo, faida zipi ambazo zinatokana na ufugaji wa nyuki. Nampisha sasa Ali Manzu na mingi zaidi. Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa heri kwa sasa.
Mzinga kawaida, wakati unaanza kukata kwa hiyo log inapasuliwa mara mbili randomly. So the part yenye itakuwa kubwa inakuwa kike, kiume, ile inakuwa ndogo hiyo ni inakuwa kike. So ukishakongoa, kwa sababu kiume kawaida ya jamii yetu kama Endorois huwa anakaa juu ya kike. So wakati unapandisha, kwa sababu ile ukubwa ya mzinga ya kiume na wakati ya nyuki imeingia ndani ya mzinga, hapo ndio wakati wanatengeneza ile asali wanakuwa na space kubwa sana ya kuweka asali mingi. So wakati unaifuna ndio inakuwa unafuna mingi, kwa sababu ile kiume ndio kubwa kuliko kike imelaliwa chini. So ukiangalia kama hiyo mzinga ile iko juu ni kubwa kuliko ile iko chini, na hiyo ndio kiume na hii ndio ni kike.
Kilimo cha nyuki kimenawiri katika kaunti ya Baringo, na katika kijiji hiki cha Kapkuikui tumemtembelea mkulima ambaye amefanya kilimo kama biashara kwa muda wa takriban miaka 10. Ataweza kutuelezea zile changamoto ambazo anakumbana nazo na haswa eneo hili mbona linatajika katika ukuzaji wa kilimo hiki cha nyuki na pato likoje.
Sehemu hii ambaye hii ni sehemu ya Kapkuikui. Hii ni sehemu nzuri ya kuweka mzinga. Hii kwa sababu ya mazingira mzuri. Kwanza iko ni miti ya maua mzuri. Ni sehemu ambaye wanyama hakuna nyasi, wanyama hawezi ingia. Haya pia ni sehemu ambaye nyuki wakitaka maji wanaenda sio mbali. So ni sehemu nzuri. Unaona iko miti aina mbalimbali. Hii ni miti moja ya maziwa. Na hii miti ya maziwa inatoa asali ile ukikula unasikia ni bitter, but bitter for medicinal. So hii ni miti yenye ni kama Euphorbia, lakini sio hiyo. Sijui inaitwa nini kwa Kisungu au Kiswahili, sisi inaita ile, lakini ni nzuri sana, iko na asali yenye ni chungu.
So, nyuki zinapenda hii miti sana
Inapenda sana. Inapenda sana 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 sana. So mzinga zetu tunaweka katika sehemu yenye iko na miti mbalimbali ya maua. Ndio wakati maua inaenda, nyuki wanachukua hiyo nectar na hawaendi mbali. So when you are installing hives, you have to look for good site. Wakati unaweka mzinga yako kama mkulima, uangalia sehemu ambaye unaona ni nzuri kwa kuweka mzinga, kwa sababu ukiweka kiholelalela hii nyuki inaweza piga watu. Uweze weka karibu na njia, uweze weka karibu na hospitali, uweze weka karibu na center, uweze weka karibu na shule au njia ya watu au njia ya mfuko. So uweke sehemu ambaye ni imetengwa, wanyama waende huko, watoto waende kucheza kupiga mawe. So wakati unaangalia sehemu ya kuweka mzinga, anaitwa apiary site. You look for sehemu for a good place like this one.
kwa ajili ya usalama.
Salamu ya watu, salamu ya wanyama, pia ni sehemu nzuri ambaye nyuki hawataki kelele, nyuki hawataki kelele.
hawataki maarufu, hawataki disturbance yoyote. So ukiweka sehemu yao kando, watafanya kazi yao nzuri.
Na mbona nyinyi jamii ya Endorois mnapenda kuweka mizinga huku mlimani?
Tuna huko mlimani ndio terrain, hiyo ndio swarming area, hiyo ni swarming routes. Iko swarming routes. It is not about along the plains, it's along the valleys. So wakati nyuki wanahama or when they are swarming away, kuna njia fulani wanapita. So sisi kama jamii ya Endorois tumetambua ni njia gani ambayo nyuki inapita, tunaweka pande hiyo mzinga. Sehemu ambayo nyuki hawapiti, hawatuweki mzinga. Yes.
Tuelezee safari yako kama mkulima wa nyuki, ulianza lini na
Nilianza nikiwa 16 years, nikatengeneza mzinga ya kwanza, alafu nikatengeneza polepole mpaka sasa. Saa hii nimeingia kilimo biashara.
kuna aina ngapi za mizinga?
Kuna aina tatu. Mzinga ya kwanza ni mzinga hii ya Kenya Topa Hive. Hii mzinga ni mzinga yenye ukivuna unapata 30 kgs at one harvest. Mzinga ya pili ni mzinga ile inaitwa Langstroth. Mzinga hiyo ukiharvest unapata 10 kgs kwa one super. Two supers 20 kgs. So pia ile ni nzuri sana, pia hii ni nzuri. Pia tuko na ya kienyeji. Hii ya log. Hii ya log production yake ina depend on the size of the log. It depends on the size. Unaweza pata from 10, 15 to 20 according the smaller size unapata asali ndogo. The medium size unapata asali ya katikati. The bigger size unapata ya juu. So saiti wakulima wanapendelea ile kidogo na ile ya katikati. Ile sio kubwa sana na ile ndogo. Kwa sababu hii ndogo inaweza jaa upate uvune, upate galani yako moja, upeleke soko, uende uchukue unga watoto wakule.
Wewe kama mkulima uko na mizinga ngapi na kwa msimu mmoja unapata asali kiasi gani?
Mi niko na mzinga hii ya Kenya Topa Hive about 27. Langstroth niko na 30. Ile ingine ya kienyeji niko na over 60, ingine imekuwa ya zamani, imeanza kuoza, ingine bado iko nzuri. So yote ilikuwa karibu 100, lakini hii ya zamani imeoza. Yes, ile Langstroth, ile ya log hives. Mapato yangu kwa mwaka napata kama 30 to at one harvest. One harvest 30 to 40 buckets. Buckets. Hii buckets ni ile ukipima unaweza pata 25, 27. So sio mbaya kwa sababu yote utafungua yote unapata iko asali. Mwingine utapata umejenga nusu, ingine iko nyuki lakini hajaweka asali, ingine unafungua iko asali. So mzinga mingi lakini mavuno haitakuwa kubwa kwa sababu nyuki yote, all colonies are not the same. Ingine itafanya kazi haraka, ingine inafanya kazi kuikui, ingine ni active. So
Kwa mwaka unavuna mara ngapi?
wakati wa msimu ya mvua, kama mvua iko mzuri, najua Baringo ni sehemu ya ukame. Site tunavuna once, lakini ya pili ni ile na split inaenda mwaka ingine. Tunavuna kuanzia November, December, January tunasimamisha.
Asali
Mkulima wa kwanza amefika kwa site, anakuja akileta asali. Hii ni mkulima, karibu mzee. Jambo hiyo muna ndoit agenge. Bas, sasa anaonekana alikuwa anavuna, ni asali nzuri.
So nitaangalia ndani yake kama iko mafuta. Nitaangalia kwanza, nimeangalia juu kwanza, nikaribia nisikia kama iko na harufu. Nimeona haina harufu na ni asali yenye inametameta. So ninaangalia ubora wa asali yake, naona ni asali nzuri.
Umejuaje ni asali nzuri?
Asali nzuri inametameta, asali nzuri haina harufu, asali nzuri iko na mafuta yenye ukifanya hivyo ina clear, sio ni clear. So saa hii nachukua hatua ya kupima asali yake kwa hii mashini inaitwa refractometer. Na hii mashini ya refractometer ataonyesha moisture content au kiwango ya maji kwa hii asali. So nita spread uniformly asali haishiki, alafu naifunga, alafu naangalia moisture content hii ni 18.5, naonekana ni mzuri
Kile kiwango cha maji ambacho ulikuwa unapima, asali mzuri inafaa kuwa na kiwango asilimia ngapi?
kuanzia 12 to 20, hiyo ni mzuri. Ikikuja ikienda juu ya 20, iende 21, 22, hiyo asali tunarudisha kama kikundi, kwa sababu hiyo asali ilivunwa kama haijakomaa, iko na maji mingi. Ukipackage or ukiprocess na kupackage itaferment, itakuwa na harufu, itakuwa na density yake itakuwa kama maji maji. So hatutakubali, tunakubali asali nzuri yenye ikipimwa kwa hii mashine iwezi itakuwa ile mzuri zaidi ni 17, 16, 18. Ikikuja 19 tunashuku, ikikuja 20 tunashuku, pengine hatutatuchukua. So asali yetu, asali ya huyu mzee ameleta asali nzuri. Saa hii tunaenda kupima uzito yake, ndio tu record, ndio tuweke kwa record yetu, tulipe yeye aende nyumbani. Ama kwa nyumba. Ni ngapi?
Naona imeonyesha kilo 24.
24 minus point 24. So ni 23 point 76 kilos. Kwa sababu kwa nini tumeondoa kilo moja ya ndoo? Ili tupate asali ya mkulima hasa, lazima tuondoe kilo ya ndoo ndio asali mkulima abaki na asali yake kamili. Ndio tunalipa.
Kwa nini nimeona umeanika asali kwenye jua? Ina muhimu gani?
Tunaanika asali kwa jua kwa sababu ya kitu ya kwanza, asali inapoletwa pale iliwekwa pengine ni baridi, ni storage yake ni baridi. Kuna asali ambaye inafunwa kama imeshikana tayari kwa mzinga. So tukiweka kwa jua naona hii. So unaona hii imeshikana tayari. Hii imeshikana tayari. So ikikaa kwa jua kwa muda kidogo itatoa mafuta yake. Mafuta yake tutapata mafuta yake. Ndio tukiweka kwa kitambaa mafuta yake inakuja. Naona?
Nimeona katika wakulima wengine wanatia hii asali kwenye moto, yani kuichemsha ili iweze kuyeyuka. Itakuwa na athari gani?
Asali haichemushwi. Asali haiwekwi, haichemushwi kwa sababu asali ni kitu yenye ukivuna unakula namna hiyo, ni kama maziwa, unakamua and you drink. So ikishikana, you don't boil, you warm. If you don't have any warmer, you use what we call a water bath method. You look for two sufurias. Sufuria ya kwanza itakuwa na maji yenye unawekelea kwa moto. Sufuria ya pili utaweka asali. So ile maji itachoma ile sufuria ingine yenye iko na asali, ndio hiyo asali
Joto yeyuke, imelt.
iwe melt, Alafu unakoroga uniformly, alafu unaweka ukitoa for up to 45 degrees Celsius, usipitishe hapo, ile maji ichome ile asali, ile sufuria yenye iko asali, uwe ukipima 45 degrees Celsius, isipita hapo, kwa sababu ikipita hapo itaharibu asali, itaharibu ile vitu nutritional content, ile madini chakula iko naye, ile ya umuhimu kwa mwili ya binadamu.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, kisha tutarejea na sehemu yetu ya pili ya makala haya.